Ibada ya leo. Sasa bila kuponda muda, tutaenda kumwalika Pastor Emmanuel kuweza kufika mbele ili kuweza kufungua ibada kwa maombi. Karibu Pastor.
Tuombe Mungu. Baba yetu, tunakushukuru, tunasema asante na shukrani tena kwa kibali hichi tumepewa katika jioni ya leo. Asante Bwana kwa sababu umeweza kutulinda tangu jana, utuwezesha tumeweza kufika siku ya leo. Tunajua kuna wengi walitamani kuona jioni ya leo lakini hakuwezekana. Bwana, na sisi kwamba ni wazuri kupita wale, kuna wengine wako mahututi hospitalini, wengine wameweza kutoweka, bali sisi bado tupo kwa neema yako Yesu Kristo. Ndio maana tunakualika katika jioni ya leo, tuko mbele zako tukiomba Bwana Yesu Kristo uwepo wako uwe pamoja nasi. Bwana Yesu Kristo, tunaomba utamalaki pamoja nasi, tukiweka programu yetu mikononi mwako na muweka mikononi mwako anayesimamia programa, atakayetulisha neno, waimbaji wetu, kanisa nzima kwa ujumla, tunatamani kuwa chini ya kivuli chako Yesu Kristo siku ya leo, tukaenda kusimama kinyume na nguvu zote za giza, makusudi yote ya wanadamu yapate kushindwa katika jina lako Yesu Kristo. Utakuwa pamoja nasi Bwana Yesu Kristo, malaika wako wawe pamoja nasi katika jioni ya leo, tukikuonyesha wale wote wako njiani wakija mahali hapa. Bwana Yesu Kristo, wako manjiani, walinde, wafunike kwa damu yako ili waweze kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu, programu tunaikabidhi mkononi mwako yote, uanze nasi na uende kumaliza pamoja nasi, ni kupitia jina lako tukufu twaomba, amen.
Asante baba, Mungu akubariki. Bila kupoteza muda tutaenda kusimama sote na tuweze kuchukua vitabu vyetu vya nyimbo za wokovu ili tuanze ibada yetu mara moja. Tutaenda kuimba wimbo wa namba 276 na nitaomba wazee kukaribia hapa ili tusaidiane. 276. Nyimbo za wokovu namba 276.
Ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa.
Katika Imetulemea sana, tunahitaji rehema na toba itakayofanya Mungu wetu tusogee karibu yako.
Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana wa kwa damu ya Yesu Kristo,
Mmoja wetu asikinaye kwa vile ulimwengu, hakufia wala hakudharaulika kwa ajili yetu, bali ni wewe uliyedharaulika, wewe ndiwe ulipofia Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya.
Tunahitaji rehema na toba kwa kila mmoja wetu. Uachilie toba kwenye siti ya mwisho Bwana, uachilie toba kwa ule mama, kwa huyo baba, achilia toba kwa huyu mtoto na binti, achilia toba kwa ajili Yesu Kristo ya huyu kijana wote Mungu, kuanzia siti ya kwanza, siti ya katikati, siti ya hapa hadi madhabahuni. Mungu, tunahitaji toba itushukie kama radi, itushukie kama mvua. Yesu wetu na Mungu wetu, kama ile toba iliyopita wakati Israeli wamekukosea, wameunda ndama, lakini kwa neema yako uliwasamehe licha ya kwamba walikufuru, licha ya kwamba walikutusi. Nasi tunaomba utusamehe licha ya kwamba sisi ni waovu, licha ya kwamba tumekukosea. Ee Mungu uliyetuamsha, uliyetufanya tumalize wiki, uliyetufanya tukusanyike jioni ya leo, sio mama yangu, sio babu zetu, sio shangazi zetu wanaotupa neema hii. Ee Yesu, ulipomwona huyu mama akafika siku ya leo, ulimupa neema afike siku ya leo. Sio kwamba Bwana sikio lako lisimuone sasa, usikie ili kuleta rehema. Mimi umenifikisha siku ya leo, maana ulijua kwamba una ukarimu bila kuangalia nilifanya nini. Natamani Bwana unikubali ili unisamehe katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa kutakasa. Utakase mkutano na madhabahu, ili mvua za mbingu na manyunyu na mawasiliano ya kufikia kila mmoja wetu, asikie kuionja mvua yako katika ibada. Yesu, asante, utukaribie, ibada ni yako, maana mioyo ni yetu, hii mioyo yetu tumekupa wewe ili kututunza na kutupa dawa ya kuosha kwenye macho tupate kuona yaliyo maovu tuyakimbie, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiomba na kuamini rehema na toba zimetufikia Kristo Mungu mzima, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tutaenda kupata nafasi na ni muda mzuri wa kuendelea na ibada, na nafasi hii nitaenda kumkaribisha Pastor Jackson kuweza kufika mbele, kuweza kukaribisha mkutano na pia kukaribisha wageni na wale ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafika muda mzuri wa kwenda kukaribisha mkutano wetu na wageni wetu ambao wametutembelea katika jioni ya leo. Tunakwenda kutanguliza makuhani wote, watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, twasema karibu na Mungu awabariki pamoja na mkutano. Na tunakwenda kukaribisha walimu pamoja na mashemasi. Mungu azidi kuwabariki pamoja na mkutano mzima. Tunakaribisha wakina mama, wa vijana pamoja na mkutano wote kama vile wana wa nyumba. Mungu atubariki pamoja na mkutano. Haya basi, tunakwenda kuangalia kama tunaweza kuwa na mgeni wetu ambaye ametutembelea, labda ametoka mahali pengine katika seti nyingine au ametoka katika seti hii, inawezekana bado hatujawahi kushiriki naye hata siku moja. Tutaomba asimame ili tumfahamu na yeye pia naye atufahamu, ili tukaribishane sisi sote katika mkutano wetu wa leo. Kama kuna mgeni ametoka nje au ni wa hapa, hatujawahi kushiriki naye hata siku moja, tutamhitaji asimame. Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hakuna mgeni yoyote ambaye ametutembelea kutoka nje. Sote ni wana wa nyumba Na ninakwenda kusema Mungu atubariki sisi sote katika saa hii ambao tumekuja kuwa chini ya uvuli wa uongozi wake, na Bwana atubariki. Amen.
Tunashukuru mchungaji kwa kuweza kuchukua nafasi hii. Bila kupoteza muda wetu, tutaenda kuingia kwenye kipindi kingine kwa sababu sijapata kikaratasi chochote cha mtu kushukuru. Nadhani kwamba kulingana na utaratibu ni kwamba naomba mtu kuandika kikaratasi ikiwa anahitaji kushukuru. Sasa bila kupoteza muda, tutaenda kuingia kwenye kipindi cha uimbaji, na nafasi tutaenda kukaribisha kwaya Agape kwa ajili ya wimbo ambao imeweza kuandaa. Karibu kwaya Agape, na ikimaliza tunawafuatia na kwaya El Shaddai pia kwa kile ambacho imeweza kuandaa. Karibu.
Ambaye ataweza kuongea kazi mnayoifanya vibaya au kuweza kuchukia, na Mungu amwadhibu mara moja, kwa sababu kazi mnayoifanya ni ya muhimu sana. Sasa yule ataiongea vibaya, Mungu amwadhibu, aliye mbinguni amwadhibu kabisa. Asante sana, Mungu awabariki, kwa sababu nyinyi ni kundi ambalo napenda sana mnaposimama hapa. Najua kama vile tumezoea kusema mahubiri yatakoma, lakini nyimbo hadi mbinguni zitaendelea. Kwa hiyo nashukuru, na bila kupoteza muda tutaenda kusonga kwenye kipindi kingine, na hichi kitakuwa ni kipindi cha kuweza kusifu na kuabudu, na ni huo muda ambao tutakuwa tukitoa sadaka zetu na pia cha kumi zetu ikiwa tumekuja nazo. Hapa kuna bahasha na pia hapa kuna kitunga cha sadaka, na vile vile nitaenda pia kualika kundi la sifa na maabudu ili liweze kufika mahali hapa na tuanze kazi mara moja ya kuweza kusifu na kuabudu, na kanisa lote tutakaa wima kwa ajili ya kuweza kusifu na kuabudu Mungu wetu. Karibu kundi la sifa na maabudu ili tuweze kusifu Mungu wetu, na kanisa lote tukae wima ili tuweze kusifu na kuabudu Mungu wetu. Karibu.
Asante Yesu. Huyo Mungu ni mwema, huyo Mungu ni mwema, huyo Mungu ni mwema,
Siku moja mbili unasikia ametoweka, lakini unajikuta we bado uko hai, hata hujulikani mahali, lakini unajikuta kila kunapokuchwa naamka. Si unapaswa kufikiria jambo hilo kwamba ni jambo muhimu kwa mwanadamu, na haisemi kwamba hatujulikani. Tunaweza kuwa hatujulikani kwenye dunia, lakini mbele za Mungu tunajulikana, na ndiyo sababu kila siku huwa tunaamka. Kumbe kwa hiyo ni jambo la kuwa tunamshukuru Mungu na kumwabudu pia, kwa sababu hiyo ndiyo lengo la yeye kutuumba. Nitaenda kumwalika mtumishi wa Mungu Luka aweze kufika kuombea matoleo ambayo imetolewa, afike kuyaweka mbele za Mungu. Ametoka. Karibu mama pastor kuweza kuombea matoleo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Mungu wetu, asante Bwana kwa neema ya siku ya leo Jehova, na tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye ulimneemisha Bwana na amekuwa mahali hapa kwa mida hii Jehova. Tunasema asante Bwana wa majeshi. Angalia Mungu wetu, kila nafsi, kila moyo ambayo Mungu ilisimama Mungu na kuja hapa katika madhabahu yako kunyosha mkono ili kutoa sadaka ya matoleo mbele zako Jehova. Mungu, bariki kila mmoja, bariki alipotoa, bariki palipopungukiwa Jehova. Ingekuwa vyema Mungu, bariki makazi yao Yesu, bariki gala na mahali popote hapo Mungu wa mbinguni ambapo Jehova wamepungukiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana neno lako nasema kwamba Mungu tukujaribu tu na tuone kwamba Mungu wetu hautatuonesha makuu, na watoto wako wamekujaribu katika utoaji Jehova, sawa sawa na neno lako Bwana, watetee na kuwajibu mahitaji yao. Mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia Baba, mkufunzi wale wanataka kusimama Mungu na kutoa maneno yako Jehova. Ewe neno ya kweli, ewe Kristo muumba wa mbingu na dunia, tunataka kusikiliza we mfalme wa mbinguni. Ingekuwa vema Bwana, ingia katika chombo chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chukua hapa nafasi e Bwana, tunahitaji wewe, zungumza ndani yake Masia, mafikara yake yote Bwana na inyamaze katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, zungumza nasi sawa sawa jinsi Mungu ulivyopangilia kunena na kanisa lako katika siku ya leo Jehova. Na sisi tulioko hapa Bwana, fungua masikio yetu ya kiroho Baba, tupatie neema ya kuelewa lile ambalo Mungu umefanya tulisikie katika siku ya leo Jehova, katika muda huu, kwa jina la Yesu Kristo. Tuna alaani kazi za shetani na mipango yake ili kunyang'anya maneno yake ya maneno yako siweze kukaa katika sisi. Tunalaani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kila distraction, kila kutokuelewa yote tunaifungia kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ruhusu kila umoja wetu Bwana afungue masikio yake Bwana, ili asikie sauti yako ni nini ambayo inapenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa sababu Mungu, madhabahu hii Mungu tunakukabidhi, na atakaposimama tu hapa mhubiri, tunajua si yeye tena, lakini wewe Mungu mzima unataka kunena nasi katika yote. Asante Jehova, utukufu kurudilie kazi tumeacha kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Asante mama, Mungu akubariki. Na huu ni muda ambao natakiwa sasa tuwe tayari kuweza kupokea mtumishi wa Mungu, balozi wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya siku ya leo ili kuweza kutulisha maneno ya Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki. Na tutaendelea tutampigia makofi akiwa amesimama.
Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ninasema asante kwa Mungu kwa neema kubwa ambayo nimepata na kibali kuwepo hapa siku ya leo. Pia ninapenda kusema asante kwa mchungaji wa kanisa pamoja na wazee ambao wameona vema nihudumie kanisa.
Siku ya leo Mungu awabariki sana. Na vile vile ninasema asante kwa kanisa, kwenu nyinyi wote ambao mmefika siku ya leo. Mungu awabariki. Haleluya. Basi kwa dakika mbili tuimbe huu mwimbaji wa 330. Tunaimba vesi ya kwanza na vesi ya tatu. Iko na vesi 4, lakini tuimbe vesi ya kwanza na vesi ya tatu. Yesu alipoenda alituachia kazi, na sasa tuifanye, kwani wakati wapi tuyainue, tuyainue tuyainue, inue tuyainue, tuyainue macho, tuyatazame mavu. Aliye kwishali atazama pori, afae utumishi na ufalume wa Mungu. Tuyainue, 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 inue tuyainue, tuyainue macho, tuyatazame mavu. Kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza hadi tatu. Karibu kwa msomaji ikiwa umepata. Maiki nyingine iko hapa.
Tunaenda kusoma kitabu cha Ezekieli 37:1 hadi 3.
Ndiyo.
Inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ndiyo.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Amina.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa dakika kidogo tutazungumza neno ambayo yanasema mifupa mikavu, je, inaweza kupata uhai tena? Haleluya. Je, mifupa mikavu inaweza kupata uhai tena? Je, kunakuwa matumaini ya mifupa mikavu kuweza tena kuishi? Je, kunakuwa ile hope, ile matumaini kusema ya kwamba hiki kitu ambacho ni kikavu kinaweza kikaishi tena na kikasimama na kikafanya kazi? Haleluya. Jibu ni kwamba kunakuwa matumaini kwa wale ambao Watamimina moyo wao mbele za Mungu. Haleluya. Historia hii ni ambayo tunazoea. Mtumishi wa Mungu, hizi habari ambazo tunataka kuzizungumza hapa ni habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanatoka katika utumwa, wanaenda na Musa. Musa anabaki njiani, Joshua anawakamata mpaka gisi walifika katika mji ambao Mungu aliahidi mababu na mababu wa wana wa Israeli. Wakafika kwenye mji wa Kanaani. Kama vile tunajua Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri, akawapeleka katika mji wa Kanaani. Na katika huo mji Mungu alikuwa aliwaahidia, alikuwa aliwaambia ya kwamba mtakapofika katika mji huo mtakunywa, mtakula, yani maisha yatakuwa mazuri, maisha yatabadilika. Hawatakuwa tena katika maisha ya utumwa, hawatakuwa tena katika maisha ya kuombaomba, hawatakuwa tena katika maisha ambayo ni madhaifu. Wataishi katika maisha mazuri, wanakunywa asali, maziwa, wanakula minyama, mayai, mawali, yani chakula nzuri nzuri, maavocado iko pale. Bwana tusaidie sana. Mungu akawapa hiyo ahadi, na walipofika kwenye mji wa Kanaani ndivyo ilikuwa, wakaanza kuenjoy, wakaanza kukula, wakaanza kuishi maisha tofauti na jinsi walikuwa wanaishi. Lakini katika hali ya kuenjoy, kama vile na sisi Mungu ametusaidia, ametutoa kambini, ametutoa katika maisha yenye kuwa kabisa maisha ya chini. Wengine hapa labda hatulitembeza gari, wengine hapa labda hatulinunuaka gari, tusidanganyane. Amen, haleluya. Tusidanganyane. Na wengine hapa wametoka Afrika, hata familia haijanunua hata pine ya gari, mtu tu wa familia. Lakini hapa tuna enjoy, tunakula, tunacheza, gari tunanunua, nyumba tunanunua, tunaanza kufurahia maisha. Haleluya. Wana wa Israeli nao wakaanza kuenjoy maisha, wakaanza kufurahia maisha. Katika hali ya kufurahia maisha, Biblia inasema ya kwamba wakasahau maagizo ya Mungu. Wakaanza sasa, pamoja na kuenjoy, wakaanza kurudisha tena mawazo yao Misri, wakaanza tena kuabudu sanamu, wakaanza tena kufanya mambo yenyewe haieleweki, wakaanza toka tena kwenye mapenzi ya Mungu, wakaanza fanya vitu yenyewe wanajitakia, kwa sababu nishafika, anafanya kile kenye anajisikia. I don't care, sitarudia Afrika, I don't care, sitarudia Misri. Akaanza kufanya kile ambacho amejisikia, mpaka ikafika muda ambayo Mungu akasikia vibaya, akajisikia kabisa kusema kwamba huyu mtu nimemtoa hapa, nimemfikisha hapa, aishi maisha mazuri, akae vizuri, alale vizuri, atembelee gari nzuri, akule vizuri, tena anarudia tena Misri. Mungu akawa amechukizwa. Biblia inasema ya kwamba akaruhusu maadui waanze kuwashambulia wana wa Israeli wakiwa kule Kanaani, wakiwa katika ile mji ambayo Mungu aliwaahidia mababu zao kwamba wataishi kwa raha na watakunywa na watakula vizuri. Wakati Mungu aliruhusu huo mlango, wana wa Israeli wakaanza kukongotana wao kwa wao, wakaanza kukongotana wao kwa wao. Huyu hatasikilizana na huyu, huyu hatasikilizana na huyu, na mpaka jinsi wakati vita inatokea wanapigwa, kwa sababu Mungu amewatoka, amewaacha kulingana na jinsi wameanza kufanya mambo ya Misri. Haleluya! Kama vile Mungu alikuita, Mungu akakutosha Misri, akakutosha katika ulimwengu wa dhambi, akakuleta akakuweka zizini, akaanza kukulisha maneno ya Mungu napewa kila itwayo leo nahubiriwa, nyimbo zinaimbwa, mashauri yanatolewa, lakini wewe umeshaanza kula vizuri, unalala vizuri, afya iko nzuri, lakini tena unakumbuka wapi? Misri.
Haleluya. Ulipokuwa Misri ulikuwa katika utumwa, ulikuwa unatumikiana, ulikuwa katika Misri, ulikuwa sutwa, ulikuwa mwongo, ulikuwa mwasherati, ulikuwa mwizi, ulikuwa mrozi, ulikuwa mchawi, ulikuwa sijui mfumo. Mungu akaja akakutoa kule, akakuleta, akakuweka kwenye zizi lake. Lakini wewe unaona pale kwenye Mungu alikuweka haiko nafasi nzuri, omwe nirudie tena Misri. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba wakati wale watu masikilizano yalikosekana, Biblia inasema ya kwamba wakagawanyika mara pili. Kukawa kundi mbili. Kukawa kundi moja ambayo ilikuwa kundi ya Wayuda au ya Yuda, ambayo ilikuwa tuseme kama vile tunaweza kuwa tuko watu wawili, kukawa kundi ya huyu na kukakuwa kundi ya huyu, lakini wote ni wana wa Israeli. Tuko pamoja? Yaani kukawa kundi ya Yuda na kukawa kundi ya Efraimu. Hizo kundi mbili zikaanza kuishi mwayo mwingine na hakuna masikilizano, kwa sababu wamefanya nini? Mungu amewaacha na adui ameingia na amepata muda wa kuwachonganisha na kuanza kufanya mambo ambayo wanayataka. Biblia inasema ya kwamba wakati mavita ilikuwa inaanza ingia ingia mafujo, watu wakaanza kutawanyika. Watu wakaanza kutawanyika, kama vile mwingine mkikuwa vita, wengine wanakimbilia kwenye miji mingine. Kongo tuliona tulikimbilia Burundi, tuliona tulikimbilia Rwanda, wengine tulikimbilia Malawi, wengine Tanzania, wengine sijui walienda wapi. Taifa la Israeli likaanza kutawanyika hivyo, na wengine wakabaki humo humo, kama vile katika nchi yetu ya Kongo au Burundi, nao walibaki humo humo, pamoja na kwamba wengine walitawanyika, lakini kuna watu ambao walibaki humo. Haleluya! Basi Mungu siku nenda siku rudi, kwa sababu ni Mungu wa rehema, kwa sababu ni Mungu wa upendo, akabidi arudie kwa wana wa Israeli awarehemu. Lakini kabla ya kuwarehemu, hapa ambapo tumesoma, Mungu akampitia mtumishi wake Nabii Ezekieli, akampitia mtumishi wake akamkamata kama vile ndoto, akamwambia, unaona hii mifupa? Haiko kusema ni mifupa ilikuwa fasi moja, mifupa ilikuwa inatawanyika, ilikuwa fasi tofauti. Akamuonyesha, akamwambia, unaona hii mifupa eh? Akamuuliza Ezekieli, je, hii mifupa kwa akili yako unaona kama inaweza ishi? Mifupa hii, mifupa ya watu. Biblia inasema ya kwamba Ezekieli akajibu akasema ya kwamba Bwana, wewe wajua. Amen. Mungu akamuonesha mifupa inatawanyika tawanyika. Ezekieli hakuelewa maana ya ile mifupa kuwa fasi tofauti. Basi Mungu akamtafsiria Ezekieli zile habari, akaanza kumwambia hii mifupa jinsi unaona inatawanyika, ndivyo taifa langu la Israeli linatawanyika, kwa sababu wameasi mimi Mungu wa kweli nikawatoka. Wakati niliwatoka ndipo walianza, na ni kweli ikaonekana kwamba ndio maana wana wa Israeli wengi wametawanyika, wengi wameuawa, kuna kuwa fujo, hakuna masikilizano. Mungu akasema ya kwamba, ukisoma ile vesi yote utasikia historia jinsi Mungu anazungumza. Mungu akasema ya kwamba, akamwambia Ezekieli, akamwambia hii mifupa inaweza tena ikaishi. Hii mifupa inaweza tena ikapata uhai. Basi Mungu akamchukua Ezekieli akamwambia, tabiri juu ya hii mifupa na hii mifupa itaishi. Ezekieli akaanza kutabiri juu ya ile mifupa. Wakati alikuwa akitabiri juu ya ile mifupa, ile mifupa mishipa ikakuja ikaingia kwenye ile mifupa. Kwanza ile mifupa Alafu mishipa ikaja ikaingia, minyofu ikaja ikaingia, mapua ikaingia, macho ikaingia, nywele zikaingia, miguu, mikono na viungo vingine vikaingia kwenye ile mifupa, ikawa imevikwa. Bwana tusaidie sana. Ezekieli wakati alitabiri, ile mifupa ikajikusanya ikajiweka pamoja na ikaota nyama na mishipa ikawa juu yake, damu na maji vikaingia. Mungu akaunganisha tena, akasema lakini ndani yake bado hamjakuwa pumzi ya kufanya mkono ianze kutumika, mguu utembee, kinywa kiseme, macho yaone, mapua yapumue na viungo vingine vya mwili vifanye kazi kama vile tupasavyo kufanya. Ni kweli imesogea, lakini uhai haumo. Haleluya! Na ilifanyika hivyo. Lakini Mungu akawaambia wana wa Israeli, akamwambia Ezekieli kwamba ili ile pumzi iwarudi waanze kufanya kazi, waambie wana wa Israeli wafanye matengenezo, wanirudi tena mimi Mungu, ili niwaruhusu kuanza kutembea, niwaruhusu kuanza kufanya kazi, mkono ufanye kazi na viungo vingine vifanye kazi. Na wana wa Israeli kulingana na mambo ambayo walikuwa wanaanza yapitia, walifanya hivyo. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Ezekieli ya kwamba wakati uhai utakuwa ndani mwao, atawapa kiongozi mmoja ambaye atasimamia taifa lote, ambaye atawaongoza. Hawatakuwa tena Wayuda, hakutakuwa tena Waefraimu. Je, mifupa mikavu inaweza ikapata tena uhai? Biblia inasema ya kwamba wakati alifanya hivyo, ni kama vile na wewe wakati Mungu alikuita, kuna mambo Mungu amekupatia, kuna mkono alikupatia, kuna kichwa alikupatia, kuna miguu alikupatia, kinywa alikupatia, lakini kwa sababu ya raha, kwa sababu ya maisha ambayo unaanza kuyaishi, ukasahau, viungo vyako vikatawanyika, huduma yako ikatawanyika, karama uliyopewa na Mungu ikatawanyika, vipaji na vingine ulivyopewa na Mungu vikatawanyika. Lakini Mungu iko hapa, anaweza tena akakurudishia na vikaanza kufanya kazi. Kama ulikuwa mwimbaji, utasimama tena unaanza kuimba. Ikiwa kiu cha kuimba hakiko ndani mwako, ni kwa sababu unakuwa mfupa mkavu. Ni kwamba ndani yako hamuna pumzi, hamuna uhai ambao unaweza kukufanya ukamate ile hatua ili uweze kufanya kazi. Kama ulikuwa mtumishi ni hivyo. Kama ulikuwa mwombaji ni hivyo. Hauwezi kusikia tena apeti ya kuomba, hauwezi sikia tena apeti ya kufanya mafungo, hauwezi kusikia tena apeti ya kumtolea Mungu, kwa sababu ndani yako unakuwa mkavu, ndani yako umekauka. Inabidi intervention ya Mungu ili apumuze, asukume pumzi ya uhai ambayo itaanza kukureshofe, ambayo itakusimamisha, ambayo itakufungua tena motere tena inawaka. Ni hapo utasikia kiu, ni hapo utasikia hamu, ni hapo utasikia kuvutiwa na kuanza kufanya hatua ukienda kufanya kazi ambayo ulikuwa ukiifanya. Hautaifanya wakati uko mfupa mkavu. Haleluya! Maana mahitaji yako ya mwili ndiyo umepatia kipaumbele, ndiyo unaona kwamba ni maana ndio vitu vya kutopa, lakini aliye kutope ni aliye katika Kristo. Amen. Biblia inasema heri walio maskini wa roho, hapana heri walio watajiri. Si kitu ulimwengu unaweza kucheka ikakudharau, lakini atafurahi hapa chini ya jua. Kuna siku na wewe utafurahi. Unaanza mchungulia, unamwangalia na anajiona kwamba ni bure. Kumbuka habari za Lazaro, mpaka analia hata kakidole tu basi kamaji Ishavaa mwili, ishakuwa na mishipa, ishakuwa na damu na mambo mengine. Njoo mtu akaanza kutembea. Taifa la Israeli likarudi fasi moja, wakakumbuka tena kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu, kufanya lile ambalo Mungu ametaka kwao. Ili Mungu akupulizie ile pumzi, ili Mungu aruhusu Roho Mtakatifu ifanye kazi katika maisha yako. Ni kweli una vipaji, ni kweli una karama, ni kweli una maono, ni kweli unaweza kutabiri, ni kweli unaweza kuona maono, lakini ili ifanyike inabidi Roho Mtakatifu, inabidi Roho wa Mungu atulie ndani mwako na aanze kufanya kazi. Tulifundishwa hapa wiki 4, wakatuuliza kwamba je, kanisa la Mungu bado ina Roho Mtakatifu? Amen. Mwalimu akatuambia ya kwamba kila mtu atajua ya kwamba ule Roho anakaa kwake, na kila aliyempokea Yesu Kristo anakuwa na Roho wa Mungu, lakini kwa sababu ya matendo yako ule Roho unamfifisha mpaka haonekani ndani mwako. Ukiangalia venye uko unafanya na ukiangalia majibu yako, ukiangalia jinsi unajishika, ukijiuliza huyu kweli ameokoka, anajua anatoka wapi na iko naenda wapi. Haijalishi udindo ambao uko nao kanisani. Amen. Haijalishi. Je suis pasteur, je suis révérend, je suis nani, je suis, haijalishi. Maana vyeo havitatuingiza mbinguni. Amen. Havitatuingiza hata kidogo. Na mara kwa mara huwa tunajificha hapa. Watu washaiona niko pastor, watu washaiona niko mwimbaji, watu washaiona niko kiongozi. Haijalishi, unahitaji Roho Mtakatifu kutulia ndani mwako ili vile vipaji na karama vianze kufanya kazi. Amen. Mifupa mikavu ikapata uhai, ikaanza tena kufanya kazi. Hata kwa maisha yako ya mwili kuna vitu ambavyo unaona ya kwamba vimeshaisha, hivi vitu haviwezi tena kuwezekana, lakini acha nikwambie, ukiwa ndani ya Kristo atarudisha tena ile nizamu ambayo tayari imeanguka na anaisimamisha, na watu wanasema yeah, kumbe fulani alishimamaka. Njoo vya Mungu hivi. Haleluya. Hey, pale ambapo unaona ya kwamba umefika mwisho, akili yako haiwezi kufanya tena kitu, lakini Biblia inasema ya kwamba wanaomtumainia Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, unabaki daima milele, unasimama. Hata pepo inapokuja, hata misingi ya kuzimu inatingiza, kwa sababu matumaini yako yako kwenye msalaba, utashinda tu. Haijalishi watu wanaweza kukucheka, watu wanaweza kukudharau, tunaweza kukudharau, lakini kama Mungu yuko na wewe, don't care. Afadhali usiwe na upila, lakini uwe na Mungu. Amen. Hata kama mimi nafanya vitu ya kukupendeza wewe, haijakuwa ndio njia ya kukusaidia kuingia mbinguni. Njia ya kukusaidia ni wewe mwenyewe kukata shauri na kujua ya kwamba ninamtumikia Mungu, sijamtumikia mtu yeyote ule. Kuna watu wengi hapa wanawakilia tu majina. Mie sasa niko hapo nyumba nikuwaka hivi. Nini natuma leo hauko? Amen. Nini natuma leo hauko? Mungu amebadilika? Mungu hajabadilika. Nini natuma? Kama umekwazika, kama mwenzako amekujibia vibaya, tengeneza, endelea na safari. Utakosa mbingu juu ya kikwazo. Haleluya. Hivi tuseme kweli, nani hayawahi kukwaza mwingine au wewe kukwazika? Nani? Tukiangalia hayo tunaweza kuwa tunaingia mwa mlango. Tuambiane tu kweli, mambo mengine wakati ni kuongea. Haleluya. Tuambiane tu kweli. Kama ninaweza fata huyu amenikwaza, huyu amenikwaza, huyu nimemkwaza, tunaweza kuwa tunaingia mwa mlango. Hatukuzaliwa familia moja sisi sote hapa, lakini tunakuwa familia moja kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hey! Na katika safari ya kwenda mbinguni Miiba na michongo, kunakuwa milima. Hautapanda tu hivi kirahisi tu, unakuya tu hivi unapanda tu unaenda. Hapana, ni lazima utafika fasi moja unaanguka, unajikwara, kwa sababu uko msafari ya kwenda mbinguni. Ile kujikwara, kuanguka ni ile majaribu uko unapata na vikwazo tofauti, vinakuimarisha, vinakupatia position kujua ya kwamba ni kama vile uko na njaa au uko na kiu, alafu ushaona maji pale, lakini kusema ufike kunakuwa vitu vya mingi mjia, lakini kiu inataka kukuua. Utafanya nini? Utaitika kama ni miguu kutoboka, itoboke tu, ufikirie ile maji ukunywe. Na wakati unakunywa, uzima unaingia ndani mwako, unajisikia roho inatulia, unasikia mwili unatulia. Kwa sababu gani? Uzima umeingia ndani mwako. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, kuna mambo ambayo unaona ya kwamba hauwezi tena kuyafanya, hauwezi tena kuyaweza, lakini kuko Mungu ambaye bado anaishi, anaweza kutuwezesha. Je, wewe ni mfupa mkavu? Na kama uko mfupa mkavu, unafikiria nini ili Mungu aruhusu Roho Mtakatifu kutulia ndani mwako na kufanya kazi? Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Amen.
Tushangilie kwa makofi jamani. Asante sana, asante sana kwa Mungu kwa maneno haya ambayo tumeweza kuyapokea, na nadhani sote ni watu wazima na kila mtu amesikia, kwa sababu neno linasema aliye na masikio na asikie lile ambalo Roho anaambia kanisa. Sasa bila kupoteza muda, ni wakati mwingine tutaenda kwenye kipindi kingine ambacho ni kipindi cha kuweza kusikiliza matangazo ya kanisa, na tunaenda kumkaribisha mhusika wa matangazo akaribie ili atuelezee kile kinachoendelea. Karibu mhusika. Mungu mwenye akuamini sana, maneno yako yote milele niite kati shida nitakusaidia nategemea Bwana ahadi yako hii. Asante, tusimame na nitamwalika Pastor Jonathan kuweza kufika na kuweza kuahirisha kipindi hichi cha kwanza ili tuweze kuingia kwenye kipindi cha pili. Karibu mchungaji.
Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja na watoto wako wakati tulipoanza ibada, na tunakwenda kufika kwenye ukingo wa ibada. Baba, tunajitia mikononi mwako na tunasema asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Mambo yote ambayo yamepita hapa, toka nyimbo na toka neno lako pia, tunakushukuru. Lakini yule ibilisi ambaye anayegeuza maneno yako kukuwa mabaya ndani ya mafikiri ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunamwambia apate kukoma, kwa sababu neno lako ndiyo lenye uzima, neno lako ndiyo lenye uhai. Baba, katika hayo Tunakushukuru. Acha vipindi vingine ambavyo vilivyo nyuma tunavikabidhi mikononi mwako, mtumishi wa amani. Hatuna mengi ya kusema Bwana, kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, tukiomba haya katika jina lililo safi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.